Atufunge. Atufunge. Akaja ofisini, akaja na polisi, amekuja pale. Mbona hujabomoa jengo? Akasema wewe nakuvumilia tu. Tafuta watu wewe. Tafuta watu. Watu uliosoma nao darasa la kwanza, darasa la pili, sekondari, kaka zako wale wengine wana vyeo vikubwa, wengine experts wanajua kupiga operation. Mimi sipeleki mtoto wangu hospitali mpaka najua details anaumwa nini. Mungu amenipa madaktari, napiga simu mtoto wangu anaalisha kitu chekundu chekundu. Hii ni nini? Hii ni sasa nikapigwa nikienda hospitali. Sasa najua madaktari hapa. Mungu amenipa madaktari kibao. Nikitaka MD, nikitaka specialist, najua Muhimbili wapo, kila sehemu wapo. Napiga tu simu. So sasa unaenda hospitali au duka la dawa, unamwambia mtu, unaongea kwa details kama ni daktari, kumbe umechukua desa mahali. Sio dhambi, lakini mtu hawezi kwenda jehanamu kwa sababu ya hiyo vitu. Yako mambo serious ya kumpeleka mtu jehanamu, sio kudesa. Desa desa tu kaka, tuidesa bana. Sio kwenye mtihani lakini. Desa assignment. Hiyo ni certificate. Sasa mmesikia vizuri. Yeah. Niandikie karatasi namaliza saa ngapi? Mapema. Usinipelekee. Ni watoto naongea vitu serious. Sifanye hivi. Mmesikia wanangu? Please, umeniuliza kitu kizuri. Ndio najibu swali lako, okay? You need people. Ngoja niwaambie kitu. Maisha sio magumu hivyo. Uko kipande ambako maisha ni magumu. Umesikia vizuri? Yaani maisha sio kwamba Tanzania sio kwamba mna hela. Ni kwamba wewe watu wanakuzunguka wote ni choker people. Choker. You are chokered, your friends are chokered, choker you people. Choker United. Leo ngoja niwaambie kitu. Leo nimetoka nyumbani. Nimetoka nyumbani. True story. Leo imenitokea. Leo, true story. Njoo hapa mtu mmoja nikuonyeshe message hapa. Njoo hapa mtu mmoja. Njoo hapa mwenyekiti. Yaani, umeona hii message ya pesa hii? Umeona? Umeona umepokea shilingi ngapi? Kutoka kwa nani? Leo nimetoka zangu nyumbani nikaona rafiki yangu amenipigia simu. Akanitumia kwanza, akanitumia njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo bwana, hujamaliza kazi yako. Huyu mtu amenitumia message. Akamwambia pastor uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akamwambia njoo hapa Morena tule lunch. Hebu soma message.
Wewe uko wapi Mputi? Basi Morena tupate lunch kidogo.
Umeona? Tumefika pale Morena tupate lunch. Mimi nimefunga leo. Nashangaa naagiza lunch, mimi sichukui lunch bwana, nipe maji madogo. Nikachukua maji. Sasa pastor hujala lunch, mimi nataka tu lunch basi please naomba nikupe hela ukale lunch peke yako. Lunch yenyewe 100,000. Lunch ya 100,000 ni kilo ngapi za mchele? Kilo 20 za mchele. 50 kabisa. 50 ni lunch ya miezi kama miwili hivi. Unasikia? Mungu akujalie watu. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu unapoendelea kuisha, Mungu akupe watu kwa jina la Yesu. Mungu akupe watu kwa jina la Yesu. Yes, akupe watu kabisa. Isaya 54 anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nikakupenda, nami nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Luka 2:52 anasema naye akakuwa katika hekima na kimo, finding favor with people and men. Sema akinipenda Mungu inatosha, haitoshi. Mimi walai nakwambia haitoshi. Akikupenda Mungu haitoshi. Yesu alipendwa na Mungu, akapendwa na watu. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi kawapa watu wewe. Watu. Hii dunia ni dunia ya watu. Mungu atawali hapa duniani. Wewe umesahau kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema tufanye mtu kwa mfano na sura yetu, wakatawale, sio tukatawale. Mungu atawali hapa, anatawala watu. Watu kaka. Watu. Umesikia watu? Umeniuliza issue. Napakata nuru. Maombi Nafasi yake. Mimi ambaye naongea hapa ninaomba, kaka, naomba na dhamiaga maombi mimi. Sawa? There is a place of prayer. There is a place of strategic relationships.
Amen.
Umesikia? Vitu ambavyo watu wanalipia. Mnaweza mkasema kwa mfano, kumleta Paul Clement hapa shilingi ngapi? Sio shilingi ngapi. Unaweza kumleta Paul Clement hapa yeye akajilipia nauli na akatoa na sadaka hapa ya ujenzi. Inategemea mnahusianaje.
Yes.
Umesikia vizuri? Relationships. So sasa hivi unapoingia mtaani, wekeza kwenye mahusiano. Usidanganye danganye watu, usiseme seme uongo. Mean business. Neno lako liwe neno lako, sio mtu wa kauli mbili. Umesikia vizuri? Build relationship. Chochote ambacho nafikiri kitafanya watu wasikuamini usikifanye. Na hii inatupeleka kwenye pointi ya tatu. Jambo la pili la kufanya ili ujenge mahusiano yenye tija. Jambo la pili, inabidi uwe ni mtu mwenye integrity, uwe mwadilifu. Ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha, lazima uwe mtu mwadilifu. You must be a person with integrity. Uadilifu ni kufanya jambo sahihi hata kama hakuna anayekuona. Ni maisha ambayo maneno yako yanaendana na matendo yako. Leo watu wengi duniani wana akili, wachache sana wanaaminika. Na biashara nyingi hazifi kwa sababu ya ukosefu wa mtaji, bali zinakufa kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu. Mithali 10:9. Aendaye kwa unyofu huenda salama. Aendaye kwa unyofu huenda salama. Mithali 11:3. Msijali kama una smartphone, hii notes utazipata. Sawa? Yeah, kabisa utazipata. Na watumia sasa hivi, wala msijali. Sawa? Frederick, namba yako ninayo mwanangu. Okay. Sasa usianze kuwasha data sasa hivi. Mtasoma baadaye. Umesikia vizuri? So please be a person of integrity. Kwa sababu uadilifu utakujenga, utaaminika. Alafu uadilifu utakufanya usifiwe vizuri, usifiwe, uwe na sifa njema. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Andika Jina Lako Vizuri. Maandiko yanasema aendaye kwa unyofu huenda salama. Hautahitaji kujitetea sana, kujieleza sana ukiwa mtu mwadilifu. Na uadilifu ni wakati ambapo hata ukiwa hakuna mtu anayekuona, unaishi maisha mazuri. Wewe ni mtu yule mmoja nje, wewe ni mtu yule mmoja ndani, sirini na hadharani, wewe ni mtu mmoja. Neno lako na matendo yako ni kitu kimoja. Sasa ngoja niwaambie kitu, majuto sasa. Zamani mimi nilifikiri kitu cha muhimu sana kwenye maisha ni kuwa na fedha. I came to realize pesa iko na level 7, okay? 7 levels of money. Pesa, nisikilize haya maneno yatakusaidia. Money has got 7 levels. Cash ndo level ya chini kuliko zote. Umesikia? Yaani cash, hizi cash hizi ndio nazo mfukoni hizi. Hizi cash ndo the lowest level, the lowest level ambayo ukiwa na cash hapo ukijisahau kuja change ukaenda Malawi, sina maana yoyote. Cash is the lowest form of money. The first form of money is trustworthy, kuaminika. Watu wengi wana ndoto kubwa, lakini tabia zao hazifanani ndoto zao. And it's dangerous. Mtu ambaye sio mwadilifu ni sawa sana mtu mwenye bidii kuchota maji alafu anaweka kwenye bakuli iliyotoboka au kwenye kikapu. Ngoja niwaambie kitu watoto wangu kabisa, and I'm not saying this because nataka kuwa pimp whatever. No, nataka niwaambie ukweli. Moja kati ya vitu ambavyo na wish mtu angeniambia nikiwa form 2 ni kwamba kaka, kwenye njia zako uwe mwadilifu, uwe mkweli. Kama kitu huwezi, sema siwezi. Usiseme naweza wakati huwezi. Kama hujui, sema sijui. Kama hutakuja, sema sitakuja. Kama utachelewa, sema nitachelewa. Don't make promises you can't Don't. Hautahukumiwa popote kwa kutoahidi, lakini utahukumiwa kwa kuahidi na kutofanya. Mungu atakufungulia milango. Sawa. Viko vitu sita ambavyo kila mtu Mungu amempa bure. Kila mtu Mungu amempa bure. Lakini kinachoamua ufike mbali kiasi gani na hivyo vitu sita ni jinsi ambavyo wewe umekaa, na kimoja hapo ni fursa. Ngoja nikwambie, fursa, opportunities. Fursa, kitu ambacho uhitaji kuomba ukipate ni fursa. There are going to be opportunities kila mahali, kila sehemu. Lakini kitakachoamua hizo fursa unufaike nazo kiasi gani ni uaminifu wako. Kosa pesa, it will be okay, utapata. Kosa mavazi, utapata. Lakini nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, usikose kuwa mwadilifu. Usikose uadilifu kwenye mambo ya fedha, uadilifu kwenye mambo ya mapenzi na mahusiano. Ngoja niwaambie kitu, mimi ambaye naongea hapa, mimi kanisa langu lipo Kaumba. Mimi mmoja kati ya wachungaji ambao wanatongozwa sana kwa taarifa yenu. Kwa sababu nashinda na makahaba pale. Kwa nini mke wangu alikuwa hana shida, hajawahi kuwa na shida mimi kushinda pale? Kwa sababu mimi kabla sijakutana na mke wangu sikuwahi kukutana na mwanamke yeyote. Mimi na mke wangu tumekuwa na migogoro, tumekuwa tunagombana silali. No, never, never. We have never had such quarrels, never. It is possible. Na zamani nilikuwa sisemi hivi kwamba mimi nilioa nikiwa bikra, nilikuwa sisemi. Sasa hivi nasema kwa sababu wako vijana ambao wanafikiri kila mtu ni mzinzi. Hapana, ni wewe, ni wewe. Wengine wanajitunza. Ndio atoboa wewe. Sio wote ni wazinzi, sio wote kabisa. Kuna vijana sio wazinzi and they are okay. Wala hawapungukiwi chochote. Na kuna mabinti wamejitunza, wako chuo, hawajaguswa kabisa. Sio kila mtu ni mzinzi, sio kila mtu anashika shika. Nakuhakikishia kabisa kabisa, sijawahi kushika chochote cha mtu isipokuwa cha mke wangu. It's possible. Ilitokea bahati mbaya? Hapana, it was a decision. Niliamua kwamba mimi jamani, nitajitunza. Nitajitunza. Nilikuwa pale SUA, nilikuwa waziri mkuu wa SUASO. Ile mapa mnaita Muso, sio? Ni mimi nimekuja sana hapa nikiwa waziri mkuu wa SUASO. Rais wa SUASO kipindi hicho ni jamaa mmoja hivi alifariki, alikuwa katibu tawala wa Tanga. Jamaa mmoja hivi mtafuatilia, kwa president hapa. Mpaka hapa namba za viongozi wenu ninazo. Si ngoja niangalie hapa. Muso. Ninazo hapo. Nilikuwa waziri mkuu, nilikuwa na access, nilikuwa nalipwa bumu, nilikuwa na bumu. Kwa mfano kuna huyu alikuwa nimeandika kabisa Muso president, jamaa mmoja anaitwa Zakaria Magige alikuwa ndo PM hapa kipindi hicho. Nilikuwa na access na wasichana wazuri, nilikuwa na ofisi na kiyoyozi, nalipwa hela kila siku 7,000 na pamoja na boom, na kula bure kwenye migawa yote. Lakini nilikuwa nasema hivi, mimi kama Yusufu, Mungu amenipa kila kitu, lakini haya mabinti hao hajanipa. Na ni raha, ujue raha. Tukienda sehemu kutoa damu, nasema tunatoa wapi? Sasa pima kwanza, no problem, no problem. Napima ya nini? Unasumbua tu mashine. I'm good.
Amina.
Kama ushawahi kufanya huko, acha. Amua kuanzia leo na kuendelea, sitafanya tena. Nikwambie, binadamu dhaifu kuliko wote sio binadamu mwenye ugonjwa wa ukimwi. Binadamu dhaifu kuliko wote sio binadamu mwenye kwashako. Binadamu dhaifu kuliko wote sio binadamu mwenye njaa. Binadamu dhaifu kuliko wote ni yule ambaye anaweza kujipa maagizo alafu asiyafuate. Binadamu mwenye nguvu kuliko wote ni yule ambaye anajipa maagizo alafu anafuata. Anasema saa fulani nitaamka, nikifika saa naamka. Hiki sifanyi tena na afanye. Huyo ndio binadamu jasiri kuliko wote, mwenye nguvu kuliko wote. You give yourself instruction and you follow them, whether you feel or don't feel.